Dozen Selection.
Leo ni siku nyingine tena na nataka nikuambie kati ya vitu ambavyo ulikuwa unatamani siku nyingi sana ni kusikiliza ladha za legends wanafanya nini sahihi, au sio? Lakini kuna watu wameng'ang'ana na game kwa miaka 10, 15 mpaka right now bado wapo wanafanya kazi nzuri, wanatoa videos na nini. Japo back in the days wakati ko behind the scene wanasema zamani waliweza kuhit bila kuwa na video yoyote kwenye TV, au sio? Mpaka wakienda mikoani huko watu washafanya show kwa audio zao na wakisema bana sisi tulikuwepo na nini, waambia da kuna watu walikuja wanajiita majina yenu mikoani, au sio? Kuna album inaitwa Riziki, is it bana?
Taswira. Albamu yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Taswira.
Au sio?
Yes. Yeah.
Na ile album ya Taswira nimesikia kwamba haikuwa na video hata moja mpaka imekuja kwenda mtaani, watu wanasikiliza ngoma na nini.
Yeah, ni ukweli ile albamu yetu ya kwanza ile Taswira, sisi kama Mandojo na Domokaya tulianza na nyimbo yetu ya kwanza Nikupe Nini. Nikupe haikuwa na video, ambayo Nikupe ilifanya vizuri sana, ikashika chati zote, ikafanya vizuri sana, tukapata show nyingi sana za hapa mikoani na nini. Tukaja tukatoa Wanoknok. Wanoknok ikawa haina video. Tukaja tukatoa Niaje, tukafanya tumemshirikisha Juma Nature, nayo ilikuwa haina video. Tukaja tukatoa Taswira yenyewe ambayo ilibeba jina la album, nayo ikawa haina video. Tukatoa Muziki Chacha, haina video. Kwa hiyo album nzima ilikuwa haina video. Nafikiri sisi ndio wasanii wa kwanza kuhiti bila video zamani. Kwa sababu wenzetu walikuwa nazo kuwa nazo zingine, ingalau zilikuwa quality sio nzuri. Tulikuwa kuna option za video, lakini video zilikuwa ni kwa kweli yani ni zile unajua zile unavutwa unarudishwa zile kama za ITV zile ta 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 ta. Sasa ile ikawa kidogo shida, tukawa tunaona kama unauharibu muziki wenyewe, ndio maana ilikuwa vile. Lakini kwa kweli sisi tulihit bila video na tukafanya show nyingi sana. Yaani mimi hapa Tanzania, nje ya nchi, tumeenda nchi nyingi, Uingereza, wapi wapi, lakini bila video bila nini. Utofauti sana na sasa hivi. Sasa hivi sidhani kama unaweza ukahiti bila video.
Na connection mlikuwa mnapataje sasa muonekani, unajua ile kuweka trust kwa mashabiki na nini, ilikuwa mnafanyaje, mnatumia mbinu gani sasa kuweza kuhit?
Kiukweli tulikuwa tunategemea sana radio na magazeti, kwa sababu TV zilikuwa kipindi hiyo bado sio hivyo. Magazeti yalikuwa watu walikuwa wanafuatilia sana na radio watu walikuwa wanafuatilia sana, kwa sababu simu zilikuwa ndo kama hivyo, hamna sijui mitandao nini ilikuwa hamna. Kwa hiyo watu wanasikiliza kuna magazeti. Kwa hiyo kama unaenda kufanya show wapi wapi, magazeti nini, posters zile zinatangulia zinabandikwa nini, zile posters. Alafu na kikubwa ambao kilikuwa kinasaidia watu kujua kwamba kweli wasanii wapo ni nini, ile nini PA. Kwa hiyo mkienda kwa mkoani lazima mlandishwe sana kwenye PA. Namna kitu ilikuwa sipendi kama hicho, kwa sababu unaweza kuwa unaenda mkoani umefika umechoka, au sio? Lakini promoter hawezi kukuacha ukapumzika hotelini kidogo, lazima akulandishe ili watu waone, wajue. Kutokana na hizo sababu kama hizo ulivyosema mwanzo kwamba unaenda unakuta wakina Mandojo wengine wamesha perform, kwa sababu ilikuwa hamna video. Kwa hiyo watu wanajua nyimbo, hawajui watu wenyewe walioimba. Kwa hiyo mtu yeyote akienda nini kapiga kisanii nini kakoga fresh kameza mistari nini, anajua ndo mwenyewe huyo. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo ilikuwa kuna tabu yake fulani tofauti na sasa hivi. Yes.
Na kuhusiana na usambazaji wa track, labda kwenda vituo vingine vya radio, mfano Mwanza, Mbeya, wapi wapi, mlikuwa mnatumia njia gani?
Tulikuwa tunatumia CD, yani hizi CD ndo zilikuwa kidogo, napo CD ndo zilikuwa zimeingia pia. CD ndo zilikuwa angalau ukiwa na CD ile zinasafirishwa zinatumwa kwa njia hiyo. Kwa sababu ilikuwa lazima iende manual, yani hauwezi kuituma kwa style nyingine yoyote, hauwezi kuituma kwa lazima ichomwe, ibaniwe CD, iende CD kama CD. Master yenyewe anakuambia unaleta, peleka master yako. Basi hapo ndo anapata muziki wako. Kwa hiyo ilikuwa kuna tabu kidogo, kwa sababu master ikikuanguka kidogo unashangaa muziki unapigwa mara chu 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 chu, mara imekuwa makwama nini, ndio ilikuwa style hizo za zamani. Si unajua mivumbi nini CD saa nyingine. Ma DJ wote unakuta wana manani mapochi yale ya ma CD, bonge la mapochi mi CD kibao yani unajua. Lakini ilikuwa ina raha yake fulani, yani ilikuwa inafanya hata ma DJs wanakuwa busy kweli. Yaani ukimwona DJ kakaa kwenye mashine, yuko kwenye mashine kweli, busy CD nini. Lakini sasa hivi katulia tu, kila kitu kiko hapa, nashusha tu. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo yani.
Na hali ikoje sasa hivi kitaani? Tumeona umetoa ngoma mpya tena na nini, lakini kulikuwa kuna gap fulani hivi la kusikilizia. Ilikuwa ni production ukuiona kama ya kizamani, au ilikuwa ni unatafakari the way ya kurudi, au style ilikuwa kinakuumiza kichwa kidogo?
Hapana, kiukweli mimi nilikuwa naona bado tu muda sahihi ulikuwa hujafika kwa kuingia kurudi tena, kwa sababu unajua kitu chochote ukitaka kukifanya vizuri hautakiwi kukurupuka, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuingia studio na kurekodi na kutoa haraka haraka, lakini nilikuwa bado sijajipanga kutokana tu na mambo yangu mimi mwenyewe ya maisha, kwa sababu nje ya muziki pia kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nimedili zaidi kwenye biashara kipindi ambacho nilikuwepo nipo kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye biashara zaidi, nimejikita kwa, unajua mambo yanabadilika kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri muda muafaka ili nikirudi nirudi kweli. Unajua ile sio unarudi unasikilizia, unarudi kweli, yani kuna nguvu zote. Ndio maana nilikuwa kimya, lakini sasa hivi nimerudi, yani nimerudi kweli kweli. Na mtaani kama unavyouliza, unavyosema, mtaani sasa hivi kimeshanuka, ni watu wanasugua kama, yani wanasugua kweli kweli. Wanasugua hadi cheche. Kwa hiyo mimi nashukuru watu wamepokea vizuri ngoma yangu hii ya kwanza ambayo nimetoa kama solo artist, kwa sababu ni ngoma yangu ya kwanza. Watu wengi walishazoea kutuona kama Mandojo na Domokaya, lakini hii project hii nimefanya kama solo, na Domokaya pia mwenzangu naye ana project yake ya solo pia, lakini pia tuna project za pamoja za Mandojo na Domokaya pamoja. Kwa hiyo niwatoe watu hofu, kwa sababu watu wengi wanaanza kuona kama labda mbona Mandojo peke yako, Domokaya peke yako. Unajua sisi tuna uwezo wa kufanya hata peke yetu. Kwa hiyo haitulimiti kwa sababu tulikuwa tumefanya Mandojo na Domokaya, basi tusiweze kufanya labda kama Domokaya ana uwezo wa kufanya cha kwake na mimi nikafanya cha kwangu, haitulimiti. Na pia zilikuwa ni dream zetu kufanya kila mtu fanya albamu za pamoja, lakini pia kila mtu atafanya albamu ya solo. Mwenzangu alishafanya mixtape yake tayari hivyo kamili, ishakamilika, lakini mimi ndo nimeanza. Nafikiri mwaka huu nitakamilisha albamu yangu. Track ya kwanza ndo hiyo Cheche. Track ya pili nafikiri naweza nikaachia hapa katikati, Valentine Day hapa kwenye tarehe 10 ngapi ngapi hapa naweza nikatoa kama zawadi ya Valentine Days, unajua.
Okay, so kundi lenu lilikuwa halina jina official, lilikuwa linafahamika tu kama Mandojo na Domokaya. Kwa nini ilienda hivyo bila kuwa na ni kundi au ni washikaji au ilikuwaje?
Unajua kiukweli ukifuatilia historia yetu sisi jinsi tulivyokutana na Domokaya, yani tulikutana kama tuseme tulikutanishwa tu kama na Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Domo mimi nilikuwa simfahamu before. Mimi nilikuwa naenda Arusha kwa kakaangu ambaye kakaangu alikuwa anaishi Arusha. Kwa hiyo nilikuwa nilipomaliza shule A level Dodoma nikaenda Arusha. Kwa hiyo sehemu nilipokuwa nakaa Domokaya kuna rafiki yake walikuwa wanasoma pamoja, yani tulikuwa tunakaa naye mtaani pale. Kwa hiyo Domokaya alikuwa anakuja kwa yule rafiki yake pale, ambaye yule rafiki yake alikuwa rafiki yangu mimi. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo connection ndio ikatufanya sisi tukajuana na Domokaya. Domokaya wakati anakuja pale anakuta mimi na gitaa langu napiga kipindi hiyo, mimi nimeshamaliza shule tayari form 6. Domo kidogo nimemzidi umri kidogo. Kwa hiyo yeye alikuwa bado mdogo mdogo, ndo anatoka skuli anakuja pale akiona gita nini anaona da kaka mkubwa anapiga magita huyu Domo. Kwa hiyo mwenyewe akawa ananipenda nini, na mimi mwenyewe nikatokea sasa kumpenda kuliko hata yule rafiki yangu wa mwanzo. Na kwa sababu alikuwa ana mwanga wa muziki, anachana nini. Nikawa mwambie dogo anachana sana, maana chana kuna gita ile. Kwa hiyo anafuata, tukaanza kuwa tunaelekezana na nini, mwisho wa siku ndio hivyo ikawa combination yetu tumejikuta tu automatical. Na ndio maana unaona tulikuwa hatuna jina la kundi, kwa sababu hatukuwahi kukaa tukasema njoo tutengeneze kundi. Ilitokea automatically. Na ile nyimbo ya kwanza ile Nikupe ilikuwa ni nyimbo yangu. Kwa hiyo kama Mandojo, lakini sasa nikataka kumshirikisha. Kwa hiyo nilimshirikisha tuseme Domokaya. Ndio maana unasikia Mandojo in a V8 Domokaya Fero, ina maana ina featuring. Umeona eh? Lakini sasa tulivyokutana na ile featuring ndio ikawa featuring sasa, kwa sababu combination zikawa zimeingiliana sana na ule ukaribu wetu. Kwa hiyo tukajikuta kila sehemu tuko pamoja, tukaivana, umeona? Kwa hiyo ikatoka kwenye ile featuring ya Nikupe tu, ikaenda sasa kwenye album nzima na kuwa pamoja na kuwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tuna familia yetu ingine ambayo ilikuwa inaitwa Wamandavaku. Wamandavaku ni familia ambayo tunao, ni jamaa zetu ambao tumeshahaswa nao sana maisha ya kawaida kawaida mtaani ya nini, kwenye matreni tumeshakongonta sana vaku. Hiyo vaku hiyo tunatembea kwenye treni bila kulipa, unajua ile.
Yani inakuwaje? Mnadandia treni, mnaenda kufanya show, mnarudi bila kulipa.
Sio show. Sasa kipindi hiyo kabla hatujaanza kufanya mziki huu, kipindi hiyo tuko yani shuleni, unajua zile akili za kitoto na nini, mambo ya biashara, mambo ya stendi, unajua mayanki nini kitambo hiyo. Kwa hiyo tunafuata biashara, bidhaa tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Mfano labda tunatoka, nilikuwa nakaa sehemu moja panaitwa Manyoni. Natoka Manyoni tunakuja mpaka Morogoro. Labda tunafuata hizi vitu vya Mission Chocolate, sijui manini, mashampu, tunafanya hizo biashara, au sijui machungwa, sijui manini. Kwa hiyo tunapoingia kwenye treni hatukati tiketi. Yaani sisi wenyewe hatulipi tiketi wala mizigo yetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ana vifurushi kibao, yani akikwambia hivi vyote nimevisafirisha bure na yeye mwenyewe kasafiri bure. Yaani zamani tulikuwa kidogo kwa kweli watukutu. Kwa hiyo hilo jina tukalichukulia kama IKA. Baadaye tulivyoachana nayo mambo, kwa sababu baadaye tukaingia tena kwenye shule na nini, tukaona mambo tena utundu tundu sana, tukaachana nayo. Kwa hiyo tukabaki nalo hilo. Kanda ya kati hii ukipita, yani kutokea labda Dodoma mpaka Mwanza, yani kutoka Dar mpaka Mwanza, hii reli ya kati, watu karibu wengi wanaokaa maeneo hayo na wanaotumia reli hiyo wanajua maana ya Mandavaku. Yaani ni wale watu wazamiaji wa kwenye treni.
Sasa mizigo mnaibebaje? Hamuonekani au mnacheza dili na wafanyakazi?
Hapana, mizigo ile tunaipigilia chini ya siti. Si unaona kama hivi siti hivi? Yaani siti ile si unaona maloba, labda mfano tuna maloba labda ya machungwa au na tuna maboksi ya manini nini. Tunakuja tunaingiza chini ya uvungu. Tulikuwa makauzu, yani hata kama wewe mtu mzima, sisi tulikuwa wadogo wadogo, lakini tukiingia baba utapisha tu, utapisha tu tuweke mzigo ujue. Kwa sababu tulikuwa tayari kidogo watoto wa tukutu kidogo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni zama hizo sasa. Kwa hiyo tunachimbia chini. Kwa hiyo hata yule TT anapopita kukagua, yeye hawezi kuanza kukagua huku chini ya masiti ya wale watu wamekaa kama kawaida, lakini humu chini pote tumeshajaza mizigo nini, unajua. Kwa hiyo watu wamekaa zake tu hapa, lakini chini kuna mizigo, umeona. Kwa hiyo ile mizigo inakuwa inasafiri bure na sisi wenyewe tunasafiri bure. Kwa hiyo ilikuwa tu ni harakati za maisha, ndio tukapenda hilo nembo, tukawa tunatumia hiyo.
Maisha ya wasanii wa zamani kidogo kwenye game ya Bongo Flava, wengi wanakataa sana kuitwa legends, na kuna baadhi hawapendi kabisa kuona upcoming wanakuja wanawaita bana wale ma legend na nini. Wewe kwako ikoje?
Mimi kwangu kiukweli naona kwamba unajua inategemea na mtu mwenyewe anakuita hivyo kwa maana ipi, kwa sababu ukiangalia Bongo Flava yetu haikuanza muda mrefu sana. Ndio maana unaona sisi tunaonekana kama ni ma-legends, kwa sababu ni watu ambao tumeianzisha tuseme, yani kuna watu ambao tumekuta wameanzisha, lakini sisi mwanzoni mwanzoni na sisi tukaingia. Kwa hiyo wanatuchukulia kama ni watu ambao waanzilishi, kitu ambacho sio kibaya. Mimi sioni ubaya wote, kwa sababu mtu anapokuambia legends nayo ni sifa, ina sifa yake. Ni mtu ambao umeshaifanya vingi, tumesogeza hii Bongo Flava. Ndio maana nakwambia tumetokea huko kwenye kuhit bila video, tunaenda tunapiga show hata watu hatujui, yani vitu kama hivyo. Mpaka leo hii sasa umeona mambo yameshakuwa mazuri, wadogo zetu wamekaa kwenye sehemu nzuri, saa nyingine hata kuliko sisi ambao labda tulioanza. Kwa hiyo ni heshima kuambiwa ni legends, ni heshima, lakini sio kwa maana ya sasa umechoka. Unajua kuna watu wengine wanaichukulia tofauti, labda wanaona wewe unaniambiaje mimi legends bwana, au unaniona kama mimi babu nimeshazeeka au vipi? Sasa mtu anakuwa yeye mwenyewe anajitafsiri vibaya, lakini bado tuna nguvu kama unavyotuona sisi wote bado vijana, bado tuna nguvu kubwa tu ya kufanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo haina maana kwamba wakituita sisi ma legends basi ndo tumeshakuisha kabisa. Hapana, mimi naona ni sawa tu, haina shida.
Na hivi karibuni tumeona mmepeana gap we na Domokaya, na reason umeitoa ni kwamba mme decide kwamba kila mtu aje na solo project afu baadaye tena ije hivyo. Inaendaje hii? Domokaya atatoa tena solo project au ni solo project kwa mwaka huu 2020 afu then mtarudi tena kama kundi?
Yeah. Domokaya tayari alishatoa mixtape yake, alishaitoa, na mimi nategemea kutoa hapo mbeleni, kwa sababu ndo kwanza nakwambia single ya kwanza nimeanza kutoa, na mimi nategemea kutoa album nzima ya solo. Kwa hiyo pia kama unavyosema hizo nyimbo za Mandojo na Domokaya Zinakuja kwa sababu tayari zingine tumeshazirekodi, tunazo mkononi. Kuna baadhi ya nyimbo tumeshafanya, tumefanya ngoma na Mr Blue, tumefanya yani Eze Mandojo na Domokaya and Mr Blue, tumefanya ngoma na Dully Sykes, tumefanya ngoma na TID Mnyama, tayari ambazo tunazo mkononi, yani hizo ni za kuzitoa tu. Tunasubiria tu kuweka mambo sawa, kwa sababu kama ninavyosema sasa hivi sio kama zamani, sio mambo yale ya kutoa single tu kama single audio. Kwa hiyo kuna mipango mingi inatakiwa itengenezwe ili tukitoa basi tutoke kikubwa. Kwa hiyo watu wasubiri tu, kuna hiyo project ya Mandojo na Domokaya itakuja tu soon hapa. Ila kwa sasa hivi nipo kwenye hii project yangu ya Mandojo ambayo tumeanza na hiyo Cheche, nimemshirikisha Isha Mashauzi, na pia nina familia ambayo sasa hivi na madancers ambao ni wa kwangu mwenyewe waweze Mandojo, na madancers kama 12 hivi.
Oh, mbona wengi sana mzee?
Ya, au madensa wana vitu vingi ndani yake. Yaani sio kucheza tu labda wakaishia kwenye kucheza. Kuna sarakasi, kuna waimbaji mule mule pia, kuna yani ni familia ambayo nataka nitengeneze kukuza vile vipaji vyao. Na unajua sisi kama unavyosema tumeshatufanya mziki, tumeshafanya mambo mengi muda mrefu. Kwa hiyo tunahitajika sana kusaidia na vipaji vingine ambavyo vinakuwepo mtaani lakini havijulikani. Kwa hiyo wale vijana nimewachukua, wale wote unaoona kwenye video yangu ya Cheche, wale wote ile ni familia yangu ile wale. Kwa hiyo tuna plani nyingi sana na mziki kama unavyoona mziki umebadilika sana. Sio kama tena ya zamani. Kwa hiyo watu wasitegemee mimi kama Mandojo nitarudi tena, nitarudi kama zamani. Lazima nakuja kisasa. Kama hata watu wameangalia nyimbo yangu, nimejaribu kwenda kisasa, watu wanavyotaka. Ndio maana unaona sasa kuna mabadiliko hayo ya kwamba kuna dancers, kuna nini. Zamani ilikuwa sisi tukipanda stejini unanikuta Mandojo, Domokaya, labda dancers wetu guitar ndo tunalo. Kwa hiyo ukipanda pale ile, yani tulikuwa tuna zile mambo ya lakini sasa hivi mziki umebadilika sasa. Nimekuja na family. Hiyo familia show zinakuwa zinapangwa kabisa. Si zamani tulikuwa tunafanya freestyle. Tuna show sasa hivi tunaitana tu, mwanangu Domo vipi? Pande gani? Ah, mwanangu Sinza, au kwa sababu na mara nyingi tulikuwa tunakaa pamoja. Tunatoka tu tunaingia, tuna CD yetu na nini, tunaingia kwenye gari, tunaenda kwenye show. Tukifika kwenye show hatuja arrange kusema tumepanga labda ile show, tunajua mwanzo tutaanza hivi, tutaenda. Tulikuwa tunafanya freestyle. Unaona? Lakini sasa hivi nimetaka kuwa professional kabisa kwamba kama kuna show basi tunapanga show, show inakuwa iko arranged kabisa. Tutajua tutafanya hivi, tutafanya hichi, tutafanya hichi, sio zile mambo za kubahatisha tena. Kwa hiyo nimekuja kisasa kabisa ili kuwapa kitu bora wapenzi wetu, kwa sababu nao wametumisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukija kitoto toto nayo sana haifai.
Okay, sawa. Wakati unaingia hapa DS tulipiga story kidogo kuhusiana na ugeni kidogo kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii.
Yeah, kabisa.
Ilikuwaje hiyo mzee?
Sasa kiukweli mimi ni mgeni sana. Wewe ukiangalia hata followers wangu sasa hivi, angalau sasa hivi kidogo ndo ameanza kufika sijui buku 600 300 sijui angalau. Lakini kwa kweli nayo nimeanza juzi juzi tu, kwa sababu mwanzo mitandao ilivyoanza mimi sikuelewa sana kutokana na watu walivyokuwa wanaitumia mwanzo. Kwa sababu watu walikuwa nikiangalia malumbano mule, matusi matusi manini, yani mimi kikweli kwa sababu kwanza nilikuwa sijazoea hii mambo. Kwa hiyo nikawa sijaichukulia umuhimu sana. Yani nikawa naona kitu cha kawaida, watu wananiambia nzuri na nini. Mimi naona nikiangalia vile vitu vinavyotupiwa mule ndani na nini vilikuwa kiukweli sivifurahi sana. Kwa hiyo nimechelewa kuingia kwenye mitandao. Lakini baadaye imenilazimu kwa sababu dunia sasa yote imehamia huko kwenye mtandao. Na vitu vingi vimekuwa rahisi. Yaani nikaja kugundua kwamba nilikuwa nachelewa hata kuanzia mwanzo, kwa sababu labda sasa hivi ningekuwa na viewers wengi sana. Lakini kutokana na nimechelewa na kuto kujua vizuri, kwa sababu kila kitu nacho inahitaji elimu zaidi. Ukikiangalia kwa ujuu juu unaweza ukaona hautakielewa. Kwa hiyo kiukweli mimi sasa hivi naomba tu Watanzania sasa, kwa sababu najua wengi wananisikia sasa hivi na wengi wananiona, hebu wanifollow, kwa sababu mtu kama mimi jamani, watu wanapenda nyimbo zangu na wanasikiliza nyimbo zangu Mandojo sana. Okamu na watu 6,000 tu kwenye akaunti yangu, au sio? Kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo kiukweli mimi mwenyewe ndo nimechelewa. Kwa hiyo siwalaumu wao kwamba kwa nini hawajanifollow mapema, kwa sababu nafikiri walikuwa hawanioni. Yeah.
Okay, basi sawa, hebu tuambie sasa hivi vipi family, Kids na nini. Watoto wako wanapenda wafanye hii game. Umekaa kwenye hii game kwa muda mrefu.
Ya, mimi na watoto wawili kwanza, na watoto wawili, mmoja anaitwa Michael, mwingine anaitwa Derek. Derek ndo mkubwa, Michael anayefuata au Jomir, wengi ndo wanamjua hivyo, mdogo. Ya, familia ndo kama hivyo, unajua kila kitu kinaenda kinazidi kukua, kinakuwa kinakuwa kinakuwa. Kwa hiyo zamani tulikuwa mtu mmoja mmoja, lakini baadaye tukaongezeka tukawa na Motema Ngai, mara Motema Ngai katotoa, tukaendelea wawili, tumekuwa timu. Ndio maana unaona saa nyingine tunakuwa tunanyamaza kwa sababu tunakuwa tuna mipango mingine labda ya family, ni mipango mingi kikweli kwa ujumla wake kimaisha. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu, familia yangu iko vizuri, ingawa kwa sasa iko Dodoma, kwa sababu kama unakumbuka mwaka jana, kuanzia mwaka jana ile nilipata matatizo fulani, nilivunjiwa nyumba yangu kule kipindi kile, kama ulisikia ile. Baada ilivyotokea ile ya kuvunjiwa nyumba, ikatokea misukosuko ile. Sasa lakini nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri, nikapata eneo, serikali ilinipa eneo sehemu nyingine eneo. Kwa hiyo nikahamisha vitu vyangu nikaanza tena upya. Kwa hiyo ile familia ilibidi niiweke kwanza Dodoma kidogo, na bahati nzuri mama watoto mwenzangu, mama watoto yule mke wangu akapata kazi kule kule, kwa hiyo naye ikabidi aende na familia kule. Kwa hiyo wapo kule. Angalau wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru Mungu familia iko poa. Yeah.
Kuna comment yote ambayo unaiacha kwa wanamuziki wa sasa hivi?
Wanamuziki wa sasa hivi mimi naona wako vizuri, wanafanya vizuri kiukweli, wanajitahidi kwa level yao na kwa kipindi chao, kwa sababu muziki umebadilika. Hatuwezi kung'ang'ania tukaanza kusema bwana tutunge nyimbo za kuishi sana kama zile za kwetu. Watu wanakuambia wanataka nyimbo ziishi sana ili iweje? Kwa sababu hapo ndo nagundua kwamba vitu vimebadilika. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu wawe wabunifu, hasa kwenye upande wa performance, kwa sababu unajua teknolojia imesaidia vitu vingi, imesaidia vocal, imesaidia studio kwa hata kama sio msanii mzuri sana, unaweza kuingia studio na ukafanya kitu kikaonekana nyimbo, ikaonekana nyimbo yani. Ikaonekana nyimbo, nyimbo kali yani. Kumbe umeunga unga ni alafu anakata twende tena, anakata tena, anakata akiunganisha imekuwa nyimbo. Kwa hiyo wale wanapata tabu sana kwenye performance kwa sababu studio katengenezwa, lakini kwenye performance pale atatengenezwa vipi? Kwa hiyo cha msingi inatakiwa tu waendelee kujifunza zaidi mziki ili tuendelee kukuza huu mziki wetu, hii Bongo Flava yetu tuifikishe mbali zaidi, tuwe professional, kwa sababu ukiangalia wenzetu wako professional sana, yani vitu vyao wanafanya kwa uhakika sana. Na ndio maana nimekuambia hata sasa hivi nimeamua kuwa professional, yani hata kupanga show, kujipa muda mzuri wa kupumzika au mazoezi, kufanya yani vitu ambavyo vinakufanya vinakujenga. Unafanya kazi yako kiukweli, mtu akija kukuangalia kwenye show yako anaona kweli jamaa kajipanga kweli, hata kama akatoa kiingilio chake na nini, anaona kabisa kweli kuna kazi stage, anaona watu wanavyofanya kazi, anaona watu walivyojipanga kwa show nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu vizuri vya kujifunza na kuboresha kazi yetu ili tuendelee kufika international zaidi.
Bana bro, shukran sana na karibu tena DS.
Nashukuru sana watu wanifollow bana, ise wanifollow Mandojo Official, alafu pia waingie YouTube wapakue Cheche, kwa sababu goma ndo la moto, goma la Manzese linakimbia hivi. La moto. Kwa hiyo waingie pale wa subscribe kwenye channel yangu, waingie wa search Mandojo featuring Isha Mashauzi Cheche, wapate kuona na kusikiza mziki mzuri. Wasapoti, kwa sababu mimi naamini kabisa wakinisapoti mimi napata nguvu. Naanza kuona kumbe watu wananihitaji na wanahitaji tuwape vitu vizuri. Kwa hiyo na mimi nitaongeza juhudi na kufanya vitu vizuri zaidi.